Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila asubuhi, na tumekuwa na mfululizo mzuri kabisa wa somo letu la kumiliki na kutawala, na tupo kwenye kona moja muhimu sana ya fungu la kumi, na ambayo leo naendelea nayo tena kwa upande mwingine. Na nazidi kukaribisha maswali kupitia namba zangu hizo. Kama kuna mahali ambapo maswali fulani yalikuwa yakikusumbua juu ya ishu ya fungu la kumi, niulize na nitayajibia hapa ili niweze kuwasaidia wengi, wengi waweze kusaidika. Na moja ya maswali ambayo nimeulizwa na ambayo leo ningetamani kuyajibu ni pamoja na fungu la kumi unapeleka wapi, na je, mkopo unatolewa fungu la kumi? Je, biashara unatoa hadi mtaji fungu la kumi? Na mambo mengine kadha wa kadha nimeulizwa. Sasa natamani leo nijibu maswali yaliyoulizwa kwamba je, fungu la kumi linatoka, fungu la kumi linapelekwa wapi? Aha, linapelekwa wapi? Linapelekwa wapi? Ehe. Hiyo ni ya kwanza. Alafu je, la pili anauliza, je, mkopo unatolewa fungu la kumi? Ehe, mkopo unatolewa fungu la kumi? Fungu la kumi ni swali hilo. Nauliza, je, mkopo unatolewa fungu la kumi? Sasa nitajibu haya mawili kwanza, na nakaribisha maswali mengine kadha wa kadha kupitia namba zangu na wale watu wa kwenye magrupu wale. Unaweza ukauliza moja kwa moja kwenye direct, ukaniandikia inbox ukauliza, na nitakuja kujibia hapa, na Mungu akubariki sana. Na leo nataka nianze kueleza, je, fungu la kumi linapelekwa wapi? Anasema hivi, leteni zaka kamili ili kiwepo chakula katika nyumba yangu, asema Bwana. Aha. Zaka inapelekwa wapi? Fungu la kumi linapelekwa wapi? Linapelekwa mahali unapokula na kushiba chakula. Pale unapolelewa kiroho ndipo unapotakiwa upeleke fungu la kumi. Yaani fungu la kumi ni tofauti kabisa na sadaka nyingine. Kuna mtu mwingine pia aliniulizaga zamani sana, lakini ningependa na leo nijibu. Je, hii sadaka inaweza kapelekwa popote? Unaona, yani je, popote unaweza kupeleka kwa labda kwa vilema wenye uhitaji. Je, unaweza ukapeleka fungu la kumi? Nitajibu nalo hilo. Lakini sadaka na hii ya fungu la kumi inapelekwa kwa nani? Sadaka fungu la kumi inapelekwa mahali ambapo unalelewa kiroho. Sasa nani anayejua unalelewa kiroho wapi? Ni wewe. Yaani mimi niliwaambia watoto wangu wa kiroho, nikasema kama hapa kanisani kwangu haushibi, kuna mahali ndio unaposaidiwa kiroho, peleka fungu la kumi kule. Nilikuwa nawaambia hivyo mimi kwamba kwa sababu haiwezekani uniletee mimi fungu la kumi hapa na wakati yupo mtu anayekesha kukuombea mchana na usiku sehemu, peleka kule. Ndivyo nilivyowaambia watu wangu, peleka kule. Nikamwambia mimi nitatakiwa kuwajibika na maisha yako kwa 100%. Natakiwa nisilale, niombe kwa ajili yako. Unapoona masauti yetu yanatukoroma hivi, sisi tulizaliwa nayo hivyo, ni maombi. Unaomba kwa ajili ya mtu, unaomba. Sasa mimi nahusika na maisha yako, fungu lako la kumi utalileta kwangu. Lakini kama kuna mtu mwingine anahusika na maisha yako, peleka kule, usilete kwangu, peleka kule. Kwa sababu gani? Yule ndo anayekesha na kuomba kwa ajili yako. Sasa wewe ndo unayejua. Ni sawa sana mgonjwa, mgonjwa ndo anayejua anaumwa wapi, akipona anajua ni dawa gani ilimponya. Wewe ndo unayejua ni wapi ambapo unahudumiwa kiroho. Kule ndio upeleke fungu lako la kumi. Na ni vyema anayekuhudumia, na naongea hii na wachungaji, kuna kipindi nilikuwa naongea nao, nikamwambia tuwafuatilie watu wetu wawe waaminifu kwenye kutoa fungu la kumi. Kama tunataka waishi maisha ya ushindi, lazima ujue mwenendo wake wa utoaji wa fungu la kumi unakuwaje, anatoaje fungu lake la kumi, yani inakuwaje. Sasa wengine wasiona ufahamu wanasema makanisa siku hizi wanafuatilia hadi haya. Tunafuatilia maisha yako. Mbona unapenda tufuatilie maisha yako? Hutaki tufuatilie fungu lako la kumi? Lazima tukufuatilie, kwa sababu fungu la kumi ni vita.
Yaani adui anaweza akawapiga washirika wako pale, hawatoi fungu la kumi, na wewe unaamua unaomba katika jina la Yesu. Kumbe unamuombea mtu ambaye alifarakana na Mungu miaka iliyopita, mpaka leo Mungu hata hajuagi kama huyo mtu kama kuna connection. Sasa lazima tuwafuatilie. Sasa wapi watoe fungu la kumi? Mahali unapohudumiwa kiroho. Kama madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana ndio inayokuhudumia kiroho, na mchungaji wake Pastor Myamba ndio anayehudumu maisha yako na kukuhudumia kiroho, fungu lako la kumi lazima upeleke kwake. Haijalishi uko wapi, haijalishi unaishi wapi, haijalishi uko umbali gani, lakini yule anayekuhudumia kiroho, anayetekea maisha yako ya kiroho, ndipo pale unapotakiwa kupeleka fungu lako la kumi. Hasa mmoja akauliza akasema, sasa mchungaji, mimi huwa na sehemu ambayo nasali, alafu na sehemu nyingine na sehemu nyingine. Nikamwambia sikiliza, mimi kusema unasali wapi ama unahudumu wapi, hiyo wewe utajua wapi unakula chakula, lakini jibu ni moja: mahali unapokula chakula ndipo unapopeleka fungu la kumi. Kama unakula 10% huku, 3% huku, 2% huku, wewe utajua uifanyaje, lakini mahali pale unapokula chakula ndipo ambapo unatakiwa kupeleka fungu la kumi. Sasa kuna mmoja akaja akaniambia, mchungaji, mimi kuna mtu mmoja anahusika sana na maisha yangu, lakini ninalo kanisa ambalo hili ndio unajua tena Jumapili lazima ushow up somewhere, uende pale. Sasa nafanyaje? Na kule tena wanatumbana. Nikamwambia sikiliza, huku nakula asilimia ngapi? Asilimia kadhaa. Na huku nakula asilimia ngapi? Asilimia kadhaa. Sijajua wewe utajuaje, lakini fungu la kumi lazima liende unakokula chakula. Sasa hiyo ni jukumu lako wewe kujua upeleke wapi, lakini pale unapohudumiwa kiroho ndipo ambapo unatakiwa utoe fungu la kumi. Sina neno lingine la ufundi la kuweza kukuambia, lakini nitakuambia ukweli. Ukweli ndio huu. Wana wa Israeli walivyoenda kutafuta fedha, mafungu yao ya kumi waiyarudisha kwenye masinagogi yao waliokuwa wakisali. Yaani hakuna mahali pengine, ni pale alipokuwa anasali, pale ambapo anahudumiwa kiroho. Hasa siku hizi sayansi na teknolojia imekuwa kubwa, unaweza ukawa unahudumiwa kiroho na mtu aliyopo Uingereza, unatuma fungu la kumi kule. Nenda kama unahudumiwa na mtu aliye Uingereza, ndio hata usiku ukimpigia simu yeye ndo anayekujia, anayeomba na wewe, na unaona Bwana anakujibu, tuma fungu lako la kumi huko Uingereza. Yaani hakikisha unatenda haki ya kupeleka fungu la kumi mahali ambapo unahudumiwa. Send there. Na mimi kuna watu ambao kabisa wanasemaga usilete fungu la kumi kwangu kama sikuhudumii. Utakuwa unakosea. Ukinipa mimi fungu lako la kumi wakati sikuhudumii, that's total wrong. Total wrong. Yaani ni makosa makubwa sana, kwa sababu yule anayekuhudumia, ambaye usiku nampigia simu, ambaye kila siku naambia baba omba na mimi, halafu wewe fungu la kumi unakuja kuniletea mimi ambaye mimi sihusiki na maisha yako, hata sikujawahi kukuombea wala sishughuliki na maisha yako. Haiendi hivyo. Peleka kule unakohudumiwa. Kama ni unahudumiwa na mimi, leta kwangu. Kama unahudumiwa na mtu mwingine, peleka kule. Madhabahu inayokuhudumia, mahali mnapohudumiwa, mchungaji anayekuhudumia, anayekulea kiroho, anayekuombea, ambaye ukipata shida ndio huyo unamkimbilia, huyo ndio anayestahili kupata sehemu ya kumi ya kile unachokipata. Halafu nadhani hapo utakuwa umeelewa vizuri. Amen. Halafu la pili ni kwamba, je, mkopo unatolewa fungu la kumi au mtaji unatolewa fungu la kumi? Unajua fungu la kumi huwa tunasema lazima litoke kwenye ile faida ambayo unaipata. Sasa hii inategemeana, naomba niiweke vizuri. Wapo ambao kiuhalisia mkopo ukiupata inabidi uende ukafanye kazi kwanza, ile itakayopatikana ndio unakuja unatoa sehemu ya kumi ya faida unayoipata. Faida unayoipata unaileta. Kama umeingiza faida ya 20,000, basi unatoa faida, unatoa 2,000 fungu la kumi, kwa maana ya kwamba ni faida ya ile ambayo umeipata. Lakini haya maagano ni jinsi mtu mwenyewe anavyosema. Kwa mfano, nimepata changamoto kwenye hili swali. Hili swali nimeulizwa, lakini mimi limenipa changamoto na nimeitatua. Unakuta watu wengi sana walikuwa wanaomba mikopo, lakini mikopo inaisha, wanaishiwa kuuziwa nyumba zao, wanauziwa vitu vyao, kwa sababu katikati ya huo mkopo kulikuwa hakuna anayekemea alaye. Lakini inataka mkopo ukaufanyie kazi ndio ulete fungu la kumi, lakini unaenda ukiwa hauna protection, hivyo mkopo unaishia tu kuisha, halafu baadaye mtu anaanza kulia, baba wananiuzia nyumba. Sasa baada ya hapo Kuna kipindi nikaja kuvuviwa kitu na Roho wa Bwana kwamba watu waanze kutoa mafungu yao ya kumi, yani wamkaribishe Mungu kuanzia kwenye hiyo hela yao wanaoipata. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao watoto wangu wa kiroho niliwaambia, hata kama umepata mkopo toa fungu la kumi kutoka kwenye huo mkopo. Kwa hiyo walivyoanza kutoa fungu la kumi unakuta mikopo yao inaenda vizuri. Kimuuliza baba unaendelea, baba naendelea vizuri kabisa. Yaani mpaka saizi mkopo wangu umebakia kiasi kadhaa, yaani nimemaliza, faida inaenda. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba ni vyema ukatoa mkopo, fungu la kumi hata kwenye mkopo wako. Lakini naomba niseme kitu kimoja. Hilo ni kwa kadri ya ufahamu wangu mimi, sio kwa kadri ya neno la Mungu. Kwa kadri ya ufahamu wangu, nilishasema mimi huwa sihubiri kitu nje ya neno la Mungu, na kama nitahubiri nje ya neno la Mungu nitakwambia. Kwa hiyo hiyo ni kwa kadri ya ufahamu wangu na jinsi ambavyo Roho wa Bwana amenivuvia. Lakini nataka tu niseme unaruhusiwa kutoa kabla ama unaweza ukatoa baada, yote ni sawa tu. Lakini faida na hasara ni kwamba ukitoa kabla una uhakika mkopo wako utakuwa salama. Ukitoa baadaye pia uko kibiblia haujakosea, uko salama kabisa. Yategemeana tu na jinsi ambavyo utaguswa. Kwa hiyo naomba niishie hapo, nisilete ufundi mwingine zaidi, alafu nikajikuta nimetoka kwenye kusudi. Je, fungu la kumi linatolewa sehemu yoyote? Kwa vilema, kwa vipofu, kwa wenye uhitaji, kwa vikongwe huko mtaani, kwa watu wenye uhitaji? Jibu ni hapana. Fungu la kumi limeelekezwa nyumbani mwa Bwana, kwa watumishi wa Bwana. Halijaelekeza mahali popote penye misaada ya watoto yatima. Ukichukua fungu la kumi ukalipeleka kwa watoto yatima, unakuwa ni mmoja wale waliokula fungu la kumi, kwa sababu Mungu ni Mungu wa utaratibu, ni Mungu wa maelekezo. 10% ni ya Bwana, inaenda kwa mahali unapohudumiwa. 90% inayobakia hii sasa, toa sadaka, sadaka za shukrani, ahadi za ujenzi, kwa watoto yatima, kwa wajane, kwa wasiojiweza, kwa wale ombaomba mtaani, wa mabarabarani. We toa vyovyote uwezavyo, lakini baada ya kuwa umeitoa 10%. Ukitoa 10% unaanza kutoa sadaka nyingine, kama ni za nadhiri uliweka, kama ni sadaka za shukrani, kama unataka kwenda kuwasaidia watu wenye uhitaji, icheze kwenye asilimia ile 90. Kwa sababu gani? 10% sio yako, ni ya Mungu. Ingekuwa yako ungeweza kuamua uende ukaitolee wapi. 10% ni ya Mungu na amekuambia peleka hela yangu sehemu fulani. Yaani kwa mfano mimi leo nikwambie, baba, naomba unipelekee hela yangu benki. Wewe uniambie, bwana hapana, niliona bora nipeleke kwenye vikoba. Umeambiwa peleka benki, upeleke benki. Bwana, naomba hii hela yangu mpelekee mama mmoja mwenye uhitaji sehemu fulani. Unasema nilikutana na ombaomba mtaani ikabidi nimpe kwa sababu ombaomba na yule mama si sawa tu. Umekosea. Peleka ulipoagizwa. Hii hela ina maagizo. Anasema hamkufuata tokea mmegeuka mkaacha maagizo yangu. Angalia, anasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande mkayaacha maagizo. Maagizo ni kwamba sadaka iende hekaluni mwa Bwana, iende kwa mtu anayekuhudumia, kwa mahali ambapo madhabahu inayohusika na maisha yako. Ndipo ambapo natakiwa upeleke fungu la kumi na si popote. Kuwapelekea wenye uhitaji ni jambo jema kabisa. Kuwasaidia wagonjwa mahospitali ni jambo jema kabisa. Hata mimi ni mmoja fundi sana wa kuwasaidia wenye uhitaji, kupeleka mahospitalini, kufanya, lakini lazima nipeleke sehemu yangu ya 90 iliyobakia. 10% nimeambiwa niipeleke sehemu fulani, na huko ndiko nitakako ipeleka. Kwa hiyo haiendi sehemu yoyote zaidi ya kwenda mahali pale ambapo Mungu ametupa maagizo ya kupeleka. Mungu akubariki sana. Tumekuwa na ibada njema siku ya leo na tutaendelea na kesho na ibada nyingine. Bwana Yesu azidi kukubariki na azidi kufungua milango ya mafanikio. Ninaruhusu maswali na maswali na maswali kwa ajili ya sehemu hiyo ya fungu la kumi na sadaka. Halafu kila kitu tutakiweka sawa mahali hapa ili tufaidike wote. Unaweza ukauliza kwenye grupu lako, maana mpaka sasa tuna magrupu kama 10 na haya magrupu unaweza ukauliza kwenye grupu la kwanza, mtu wa grupu la 5 asijue, mtu wa grupu la 10 asijue.
Kwa hiyo ni vyema tukajibia hapa ili watu wote wapate kujua. Kwa karibu kwa maswali mbalimbali unanijia inbox, sio maswali ya sadaka tu, hata maswali mengine uliza na Mungu atatupa neema kukujibu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya ibada njema uliotupa siku ya leo. Naomba mkono wako wenye nguvu kadhihirike katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana ukamwezeshe yule ambaye hatoe fungu la kumi kuweza kuanza kutoa fungu la kumi. Mrehemu Mungu aliye hai na umtakase kwa damu yako, e Bwana. Umrehemu Bwana Yesu mahali ambapo hakusimama sawasawa, na aanze upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Amen. Mungu akubariki sana sana sana, na nizidi kuwasisitiza wale watoto wangu wa kiroho kutoa mafungu yao ya kumi kwa uaminifu. Watoe mafungu yao ya kumi kwa uaminifu. Mungu akubariki sana. Amen.